Nawasalimu tena mchana wa leo na kuwakaribisha katika ibada hii ya maombi katika mchana huu, lakini tukiwa na tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Biblia kama utangulizi wa maombi yetu kwenye mchana wa leo. Na basi tafakari yetu kwenye mchana wa leo itakayotangulia maombi yetu inatoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, na Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Muktadha wa hili fungu uliandikwa kwa kanisa, maana ukisoma kwenye mafungu yanayotangulia kabla ya hili fungu la 20 utagundua iliandikwa kwa kanisa, lakini ina mafundisho ambayo natamani tuyatazame, kwa sababu tunafahamu kwamba kanisa linaundwa na watu, Kwa hiyo tunapokutana mimi na wewe tunaliunda kanisa, na utagundua huu ujumbe haukuandikwa kwa ajili ya jengo linaloitwa kanisa, ni kwa ajili ya watu. Na kanisa linajengwa kuanzia nyumbani na ibada binafsi, kumkaribisha Yesu, kuzungumza naye. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo Yesu anayasema hapa kwamba nasimama nabisha. Ukumbuke anayebisha ni mfalme anayetaka kuingia kwenye maisha yetu, kwa anabisha kwenye milango ya mioyo yetu akitamani kupata nafasi aingie. Unajua wale viongozi wanaoonekana kama marais wa dunia wanapokuwa wanatutembelea huwa tunafanya maandalizi kuhakikisha kile ambacho hakitawavutia kitatolewa, maana siku chache kabla hajafika yule kiongozi, usalama wa taifa watakuja, polisi watakuja, watu wa doria watakuja kuhakikisha kwamba mazingira yote yako salama. Na baada ya kuwa amefika na wakati anafika, usalama unaimarishwa zaidi, na vile vyote ambavyo unaona vitamfanya asiwe comfortable vinatolewa. Sasa ikiwa vipo ambavyo vinavyoashiria wa yeye kutokuwa comfortable, hautaruhusiwa kumhosti au kumpokea huyo kiongozi wa juu. Lakini Yesu yeye anabisha akiwa kama mfalme. Napenda kile anachokisema, ugeni wowote ukija kwako, gharama huwa ni za kwako. Lakini yeye Yesu anasema nitakuja na ukinipokea, kama ukifungua mlango nitakaa pamoja na wewe, lakini zaidi sana nitakula pamoja na wewe, nitakula pamoja na wewe. Sasa Yesu akizungumza kula pamoja na wewe, cha kwanza lazima ujue hategemei bajeti yako, na kimsingi anaongelea kukulisha au kula na wewe kiroho. So hii ni kama kusema utakula kwenye meza ya kifalme ukimfungulia yeye mlango. Na anachokitaka Yesu, he want to heal your spiritual starvation. Anataka kuondoa utapiamlo wako wa kiroho. Na unapomkaribisha yeye, umemkaribisha pia Roho Mtakatifu. Na unapomkaribisha Roho Mtakatifu, umemkaribisha ambaye anaweza kufunua mafumbo ya Mungu. Maana Biblia kupitia waraka wa Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 anasema Roho Mtakatifu ndiye pekee anayeweza kuyajua mafumbo ya Mungu. Na moja ya mafumbo ya Mungu, Maombolezo 3:23 anasema fadhili za Mungu ni mpya kila siku, ambapo ndani ya fadhili zake tunaona baraka zake. Unaweza kusema baraka zake ni mpya kila siku, yaani baraka za Mungu kwetu ni mpya kila siku. Ila kuna namna, kwa sababu hatujamfungulia mlango akaingia, hatujui kilichoko kwenye menyu ya kimbingu hiyo siku. Roho Mtakatifu hatupi mafumbo ya kimbingu kwa sababu hatujamfungulia mlango. Tuko bize na vitu fulani ambavyo tulipaswa kuviacha, tuache mlango wazi aweze kuingia. Na ndio maana kuna wakati tunaenda kuomba, maombi hayajibiwi na tunasema Mungu anajibu la hapana, jibu la subiri, jibu la ndio. Hakuna. Mungu jibu lake ni moja, kama ukiomba kama mapenzi yake yanavyotaka. Nitauliza, ikiwa kwenye akaunti yako Umetunza 500,000, huwezi ukaenda uka withdraw 1,000,000, lazima withdraw kile ambacho ulienda ukaweka. Kwa hiyo kwa Mungu, kama ilivyo kwa wazazi wanavyowapangia watoto menu ya siku, na mtoto asijichagulie kwamba leo nataka nile hichi, lazima aendane na bajeti ya nyumbani kwa sababu hajitegemei. Ndivyo tulivyo. Mungu ametupangia vile ambavyo ni vizuri kwetu kila siku. Sasa wakati mwingine tunashindwa kufurahia zile baraka za Mungu kila siku ambazo ni mpya, tuking'ang'ania baraka ambazo huenda zilishapita au ni za mbele sana. Ila tukiwa na Roho wa Mungu, tukimkaribisha Yesu, tutafurahia. Na kiukweli Yesu anaijua ratiba ya mbinguni na atakufunulia kuomba kile ambacho ndicho kilichoko kwenye ratiba ya kimbingu kwako kwa hiyo siku. Kuna wakati unaweza kumuomba Mungu akupe gari akakaa kimya, sio jibu la hapana, ila anajua hiyo siku ungepaswa kuomba kwa ajili ya afya yako, huenda kuna ajali ilikuwa mbele yako. Ila kama haujui unaweza ukadhani amekunyima, ila amekuepusha na ambacho wewe hukioni. Sasa ukimkaribisha, anaposema atakula na wewe, anakuhakikishia afya, maana mfalme hali vya ovyo, anakula vya afya. Kwa hiyo ukila kwenye meza yake pamoja na yeye utakula vya afya, utakula kutoka kwenye meza ya Mungu. Yeye ndiye atakayegharamikia, na atakapomaliza hakuachii madeni, maana bajeti ilimuhusu yeye. Anachokitaka tuondoe yale ambayo yanatupa ukungu na yanamkinga yeye asiweze kuingia ndani, ili tuache mlango uwe wazi atufunulie. Na kiukweli ukifungua mlango ukawa wazi, kila ombi utakaloliomba jibu lake litakuwa ndio, kwa sababu unaomba kile ambacho ni mapenzi ya Mungu, kile ambacho ameruhusu hiyo siku wewe uwe nacho, kile ambacho ameruhusu hiyo wiki uwe nacho. Yaani kila siku baraka ni mpya, kila wiki baraka ni mpya, kila mwezi baraka ni mpya, kila mwaka baraka ni mpya. Na hivyo ukijua ukamfungulia mlango, hautang'ang'ania zile ambazo haziko kwenye ratiba hiyo siku, ila utakuwa unajua ni nini ambacho kwa kukufunulia yeye utajua ni nini ambacho siku ya leo anakihitaji, ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni wito kwenu, ni waombe na kuwasihi, na tumuombe Mungu atufunulie yaliyo mapenzi yake, tumfungulie Yesu mlango ili aweze kuingia ndani yetu, akae ndani yetu, ale pamoja na sisi, atufunulie mapenzi ya mbingu. Tujue Mungu ameruhusu nini kwetu leo, ameruhusu nini kwetu hii wiki. Na kiuhalisia kila asubuhi lazima ufanye maamuzi ya kumruhusu Yesu aingie moyoni, ili akupe hata maneno ya kuzungumza na mtu. Ukiamka wewe ni mke au ni mume, ukaamka ukaanza kuongea na mume au mke kabla hujaongea na Mungu, hamwezi kuishi kwa furaha. Maana yeye anatakiwa akupe mkate wa kimbingu. Leo ni nini cha kuzungumza na wafanyakazi wenzako? Nini cha kuzungumza na bosi wako? Nini cha kuzungumza na mkeo? Nini cha kuzungumza na mmeo? Na nini cha kuzungumza na watoto? Na ukifanya hivyo, familia itajengwa, itakuwa na amani. Na Bwana atubariki sana. Ninaomba tuingie kwenye kipindi cha maombi kwa sababu muda uko limited. Ninaona maombi yameendelea kuandikwa hapa, na wale ambao bado mnaendelea kuandika, tunapoomba una uwezo pia wa kufunua moyo wako na kuruhusu Yesu asikie kutoka ndani. Maana unajua hata kabla hujalisema jambo yeye ameshasikia. Tunapolisema hatusemi ile asikie, maana ikiwa moyoni anajua, ila tunapoisema tunakiri waziwazi kwamba yeye pekee ndiye tunayemtumaini. Kwa hiyo nimeona kuna majina kadhaa hapa ya kuna Adija, kuna Irini, kuna Damas, kuna Advory, kuna Happy, kuna Ashura, kuna Hajira, kuna Modesta, na inaombwa Bwana awapatie mahitaji yao. Lakini kuna ambaye ametajwa ni Edna, ili afya yake iimarike. Kuna Franki Mdesa, Mary Swai na Dr. Sara pia wanakumbukwa siku ya leo. Na kuna mmoja anaomba tuombee wazazi wake kwamba wanapitia hali fulani, na wengine wote ambao wanaomba. Na kuna mwingine anasema tuombe kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Pale ulipo ni kusii tuombe pamoja. Baba na Mungu wetu, tunashukuru sana kutupatia kibali na upendeleo wa maombi. Hii ni fursa ya pekee na adimu uliotupatia kuwasiliana na wewe. Wanadamu tukiona kwamba tumekuwa kwenye teknolojia tunawasiliana na watu kwa simu, wewe kabla Hawajaijua hii teknolojia, ulishatupatia teknolojia ya kuwasiliana na wewe nje ya ulimwengu huu, tunashukuru. Na sasa wana na binti zako tunakuja tukimimina mioyo yetu, tukifungua vile vyote ambavyo vimekuzuia usiingie ndani na kuleta badiliko, usiingie ndani na kula na sisi. Ikiwa ni ubinafsi, ikiwa ni hali yeyote iliyosababishwa na dhambi, tunakuomba uiondoe ili mlango ubaki wazi, uingie ndani yetu na ulete badiliko. Wako ambao wanasumbuliwa na maradhi, wako ambao wanasumbuliwa na shida za kiuchumi, wako wanaosumbuliwa na kazi, wako wanaosumbuliwa na mahusiano, wako wanaosumbuliwa na ndoa. Yesu uliyeweza kufanya mapya, unaweza kufanya mapya hata sasa. Wana na binti zako tumekukimbilia wewe ili tusiaibike, na wewe hujawahi kumwaibisha mwanadamu. Sikia maombi yetu, tujibu sawa na wingi wa fadhili zako. Tufundishe kuisikia sauti yako, ili utakapojibu tuweze kupambanua kwamba ni wewe unaongea nasi. Tufundishe na tukumbuke kwamba unajali na maombi yetu unayasikia. Tufunulie masikio yetu tuweze kusikia sauti yako unapoongea. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen, amen. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa huruma zako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kuwa Roho wako Mtakatifu kupitia kinywa cha mtumishi wako ametukumbusha ya kwamba tunapaswa kujiachia mikononi mwako na kufungua mioyo yetu ili tuweze kuyafahamu na kuyaishi mapenzi yako. Neno hili likampe nguvu yule ambaye alikuwa hajakupatia nafasi, basi aweze kukupatia nafasi mchana wa leo, na Yesu wa mbinguni wewe ukaketi naye pamoja na kula pamoja naye. Neema yako ikamtoshe yule ambaye amekuja na haja zake binafsi, akiwa anaumwa, akiwa ana tabu, akiwa ana mawazo na zote ambazo zimemgusa katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Mungu wa mbinguni, wewe ni suluhisho, tumejiachia kwako, mpatie amani kuanzia sasa. Anapoisikia sauti hii ukamguse, na Roho wako Mtakatifu akampe masuluhisho katika tabu zake zote. Lakini pia wale ambao tumekuja kwa ajili ya kulia na kuugua kwa ajili ya rafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu na watu mbalimbali ambao wanatuzunguka na tumeleta maombi yao kwako, Mungu wa mbinguni pia ukawaguse ambao tumewaleta mikononi mwako, ukawaguse na ukawaponye, ukawapatie haja za mioyo yao, ukawarekebishe na kuwapatia yaliyo mema ya kimbingu, na wao pia wakapate nafasi ya kupata burudiko pamoja na wewe. Endelea kutupatia amani katika maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali tunazokaa, ili tukaendelee kupata fursa hii adimu ya kuendelea kulitukuza na kulisifu jina lako na kushiriki kushare pamoja na watu wengine. Asante kwa ajili ya Mchungaji Deogratius Samba ambaye ametoa muda wake kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni, endelea kumbariki pamoja na familia yake. Nao pia kama watumishi wako, endelea kuwapa neema na kibali cha kuweza kuona raha ya kukutumikia, ukawatetee katika mambo yao ya rohoni, ukawatetee katika mambo yao ya kimwili, ukawatetee katika huduma yao na ukawapatie mafanikio yaliyo makubwa. Neema yako ambayo imetutosha mchana wa leo na nyakati zetu tofauti tofauti kulingana na wapi tupo, itupatie tena wakati mwingine wa jioni wa kukutana kulisifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa Yesu Kristo tumeshukuru. Amina. Bwana atubariki, Bwana atubariki sote.
Amen.